Yes, bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media? Karibu tuyazungumze mengi yalojiri kunako anga la kimichezo. Niko na shabiki maarufu na kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba, Official Mandala, kunako picha zake za Instagram unampata hivyo. Siku hizi bana kapata jiko Mandala.
Baby Peace Kali. Hi. Kizinga. Hi.
Ile mali inaitwa nani?
Anaitwa Baby Sala.
Baby Sala. Instagram tunampataje?
Pini. Instagram yake naimiliki mimi hapa, Mrs. Mandala. Mimi ndo naimiliki kipini.
Wanao DM unawaambia nini?
Ah, kazi wanayo, mtalia sana.
Unawapiga vizinga wewe mwenyewe ni.
Mtalia sana. Postini wa kwenu. Wewe una mwanamke ana sura kama baba yake.
Bana za Mandala, tuanze hapa. Jana majira ya jioni jioni hivi Azam FC wakalivumua la kwao kuhusiana na kijana ambaye ilikuwa ni ndoto ya kila mwana Simba na wewe mwenyewe ukiwepo, Feisal Salum, na uliweka ahadi Mandala, nakumbuka kwamba Feisal Salum Abdallah asipocheza Simba ulisema utiwe viboko au ulisema unahamia Yanga moja kwa moja Mandala?
Ah, nanua tofali, nanua tofali.
Ulisema unahamia Yanga.
No, nimesema nanua tofali la ubingwa. Sasa shida inakuja sehemu moja. Leo nimeamka asubuhi na kuta majezi Yanga anachoma moto, wenyewe kwa wenyewe wanachoma moto, wengine makelele, wengine sanga ya kugundua kweli nimeahidi kwamba Yanga Feisal asipokuja Simba tutanunua tofali la ubingwa. Sasa mbona hela yenyewe ubingwa wenyewe analalamika kuna sehemu imeenda si makelele si nini. Na mimi nipeleke tena hela yangu iende sehemu isiyojulikana. Mnipige mnitafute mnipige.
Kwa hiyo umetafuta cha kujitetea.
Hakuna, siwezi kuweka hela. Wewe wenyewe wanagombana kukicha kwenye mitandao. Ah, hela mandavi, simepeleka hela wapi?
Ugomvi baada ya nyinyi umehamia kwao.
Ya nini sasa mimi na mimi nipeleke hela yangu iende sehemu isiyojulikana?
Inaonekana nyinyi mnapokezana nyinyi kwenye masuala ya kurumbana.
No.
Ikitokea kwenu mnawacharua viongozi na hamia kwa wenzao tena.
Ah, hili swala ngoja kidogo tuliweke wazi kidogo, natoa elimu ujue. Japo tusingie sana deep, ila tuingie kidogo kiutandawazi kidogo tuweke sawa ujue. Hivi vilabu Simba na Yanga ni klabu za Tanzania ambazo zinabeba hisia za mashabiki. Kuna Waislamu, kuna Wakristo mle kwenye Simba na Yanga, kuna wapagani wasiokuwa na madini mle wapo. Kuna CCM mle, kuna Chadema, kuna NCCR Mageuzi, sijui kuna nini. Hizo ndo Simba na Yanga. Kwa hiyo kuna muda una kitu walichokifanya kama Yanga ni kizuri kwa upande mmoja, kwa sababu wamesupport chama tawala, ni kitu kizuri. Lakini kumbukeni hivi vilabu vina wanachama tofauti na chama tawala. Kuna wanachama labda wa NCCR Mageuzi, kuna sijui TLP mle, si kuna Chauma humo, kuna Chadema humo hapo. Kwa hiyo kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga ambao vya mapinzani wanaweza kujisikia vibaya kwa hiyo kitu. Huwezi kushangaa kwa nini baadhi ya mashabiki wanaleta complain. Hawezi kushangaa kwa sababu kumbuka, haijasapotiwa serikali, imesapotiwa chama. Hiyo kitu lazima ukijue kwamba Yanga ametoa hela kwa ajili ya chama, sio serikali. Na Yanga wanapewa hela na serikali, sio chama. Mama Samia rais wa Tanzania. Unapongelea rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unamwongelea Mama Samia, yeye ndio serikali, si ndio? Kwa hiyo tuna mama anatoaga support yake kusaidia hivi vilabu. Kwa hiyo ingependeza zaidi Yanga angemchangia rais, sio chama.
Sawa, Mandala, tuzungumze hili. Baada ya Azam FC kuanza kuvudisha namba 6, wakasema he is there to stay kwa upande wa Feisal Salum Abdallah. Mmeshajikatia tamaa moja kwa moja sasa.
Feisal ni chaguo la, yani ni mchezaji pendwa wa Simba Sport Club. Yani sisi ndio mchezaji pekee tulimpenda asajiliwe msimu huu. Wachezaji walikuwepo ni wawili, kati ya Feisal pamoja na Pacome ndio wachezaji pekee tulikuwa wachezaji wetu pendwa ambao tunataka wasajiliwe. Si ndio? Kuna kitu hapa nataka nikiongelea labda mkijui nyinyi waandishi. Jeruti alituahidi kwamba msimu huu mtaleteni mchezaji pendwa.
Ambaye mtakuwa mnamhitaji kwa upande wa mashabiki, wanachama.
Nyinyi mashabiki mnaompenda. Jeruti katuambia tuchague si mchezaji, sisi tulimchagua Feisal. Lakini yeye na uongozi wa Simba waliweka pendekezo lao.
Ambalo pendekezo hilo ni lipi?
Alafu akatugea sisi majukumu kama mashabiki vindakindaki tuchague kwa mahitaji ya timu yetu yupi twende naye.
Ambao nyinyi mkachagua kwenda na nani?
Kuna mchezaji mmoja yupo South Africa, team captain baba anaitwa nani unamjua mdogo wangu?
Neo Maema.
Simba mashabiki, pendekezo letu ni Feisal Salum Feitoto, kwamba tunamtaka Feisal Salum. Viongozi wakasema hatukatai sisi kugeni Feisal, ila kuna huyu Maema wote namba 10. Kaeni katika vikao vyenu kama mashabiki, chambueni tumsajili nani kati ya wawili. Kuna Maema na Feisal, tuondoke na nani? Sisi ndio tumepewa hiyo kazi mashabiki. Hiki kitu ambacho mkijui ndio na hapa leo. Detail data.
Ukirudi kiufundi uwanjani katika pichi, Simba maisha yetu tunataka namba 10 natural, sio artificial namba 10.
Kwa maana leo hii Mandala, mbona kama unamkataa Feisal, unasema Feisal ni artificial?
Tulia basi mdogo wangu. Sijakataa. Nisikilize kwanza, sijakataa. Nimekwambia Feisal ndo mchezaji wetu pendwa. Mimi mwenyewe nilikuwa namtaka Feisal aje Simba. Ila tulipewa wachezaji tuwachague katika wawili, twende na nani? Maema ni natural number 10. Feisal ni artificial number 10. Tunapongelea artificial, tunaongelea namba 10 wa kutengenezwa. Asili ya Feisal wewe mwenyewe unajua. Feisal kwa sio namba 10, Feisal kwa namba ngapi?
Alikuwa kiungo mkabaji namba 6.
Unanielewa vizuri eh? Kwa hiyo katengenezwa kuja kucheza namba ngapi? 10. Tunapoongelea nature namba 10 ndo namba kama unavyoongelea Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka. Hiyo nisikilize, no, hata Aziz Ki sio nature.
Au Stefan Kiaziz.
Mimi naongelea ufundi, siongelee ushabiki hapa. Aziz Ki mwenyewe sio natural namba 10, ni winga. Jincha Zawa sio natural namba 10, namba 8, namba 8, namba 10 asilia Tanzania hapa kuna Chama, kuna nani mwingine, Awesu Awesu, hao ndo nature, si ndio?
Ni winga namba 8.
Sisi Simba ili icheze vizuri ikupe mpira unaotaka wewe, tupate natural namba 10. Kwa nini Ahoua tunamkataa? Hana namba ndogo, Ahoua ana namba kubwa na mchezaji mzuri, lakini tunamkataa kwa sababu hatupi kitu tunachotaka sisi, kwa sababu yeye sio natural namba 10. Kwa hiyo tulivyokuwa Feisal na huyu nani huyu Neo Maema, tulitaka tumsajili Feisal kwa ushabiki, lakini tukagundua kwamba Feisal sio natural namba 10.
Neo Maema.
Ni mzuri, nisikilize bana, natumia ufundi, ni mzuri lakini sio natural namba 10. Tukasema tusije tukaingia tena chaka, tutulize kichwa, tunahitaji nani? Tukagundua Neo Maema ni natural namba 10, namba 10 tunaitaka sisi, ambaye namba 10 asilia tunaitaka sisi. Yule Maema ambaye ni team captain wa South Africa, ambaye South Africa ni Ulaya ndogo Afrika. Unapongelea South Africa, unaongelea timu iliyocheza kombe la dunia.
Mandala, mbona haya yameibuka mara baada tu ya Azam FC kuvujisha kwamba Feisal is not to stay?
Nisikilize basi. Umekuja kunioja, unataka uongee maneno unayotaka wewe.
Mimi sina kuuliza unijibu.
Ndio, usiongee maneno unayotaka wewe.
Haya maneno Mandala yametoka wapi leo hii?
Nimekwambiaje mdo?
Unamkataa hadharani Feisal.
Sikumkataa Feisal. Sikumkataa. Nimesema ni mchezaji pendwa tulomtaka sisi mashabiki. Ila tuliekewa wachezaji wawili tuchague kati ya Feisal na Maema ni nani tuondoke naye. Kwa mahitaji ya Simba, mchezaji kama Feisal ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mkubwa, lakini kwa namba 10 tukimtegemea Feisal bado, kwa sababu artificial namba 10. Hiyo leo natumia utaalamu leo. Tunamchukua Maema kwa sababu natural nature. Do you understand nature?
Yes.
Namba 10 asilia kama unavyoona Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka. Ndio yule Neo Neema, na ukimwanga na yule Neema jina lake Neema.
Sio Neema. Neo Maema.
Neema yule bwana. Yule Neema, sikiliza.
Ndio.
Na ndio maana tumeushauri uongozi tumchukue yule South Africa.
Kwa hiyo unataka kuniambia badala ya Feisal, nyinyi mashabiki kwa upande wa yule mchezaji ambaye mliambiwa na Jayrutty mkapendekeza aje Neo Maema kutoka South Africa.
Yeah, hiyo of course hilo ndio jibu sahihi. Lile ndio chaguo la mashabiki sasa. Kama hujui. Lile ndio chaguo letu kwa sababu na tuna kila sababu ya kuwa na chaguo hilo. Kwa sababu ukiangalia kwenye profile ya mchezaji, mweke Feisal na Maema. Wewe kama mchambuzi, nani mwenye profile kubwa?
Feisal.
Ah, wewe acha ushabiki. Acha ushabiki.
Mimi nakwambia.
Wewe team captain wa South Africa, mdogo wangu, mpira hutaki masiara. Umesikia? Yule ni team captain, timu ya taifa ya South Africa. Hivi nisikilize basi, vitu vingine tuongee serious.
Lakini
Yule ni